Kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha tayari ameshaanza kuyatenganisha maji na mafuta. Mchezo wake wa kwanza wa kimataifa ambao ndo mara kwanza na kuwa anasimama kama kocha wa Simba, kwanza anaenda kusimama ugenini dhidi ya timu ya Jwaneng Galaxy kutoka pale Botswana. Ni moja kati ya timu ambayo unaweza ukasema inatisha hivi kwa sababu imetoka kumfunga Wydad Casablanca nyumbani kwao pale Marrakesh. Sasa nini ambacho kinafuata ni Simba kuwafata wababe wa Wydad Casablanca na mwisho siku wanaenda Botswana kule ambako Simba walienda kuchukua pointi na mwisho wa siku wakaja kutolewa mara baada ya kurudi Tanzania goli 3-1, na kule Simba alikuwa ameshinda goli 2-0. Sasa hali inavyoenda ni kocha Abdelhak Benchikha tayari ameshaanza kutenganisha maji na mafuta. Aishi Manula golikipa namba 1 ndani ya Simba kaachwa Dar es Salaam. John Bocco Adebayor captain wa wekundu wa Msimbazi Simba naye kaachwa Dar es Salaam kwa safari ya kuelekea Botswana, kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wachezaji kama Idi Chilunda naye kaachwa Tanzania, kwa hiyo hata safiri na timu. Lakini kwa upande wa magolikipa ambao kikosi cha timu ya Simba ambacho kimeenda, tukianza na upande wa magolikipa Ayubu Lakred yupo miongoni mwa magolikipa ambao watasafiri kuelekea Botswana. Lakini pia yupo Ali Salim naye atakuwa miongoni mwa magolikipa ambao watasafiri sambamba na Abel Hussein Abel naye ni miongoni mwa wachezaji kwa upande wa walinda mlango ambao watasafiri. Sasa kwenye nafasi hiyo linda mlango Aishi Manula golikipa namba 1 wa Tanzania yuko nje ya mchezo huo, na kumbuka siku za hivi karibuni kulisema kwamba alikuwa na majeraha hata katika mchezo wa timu ya taifa. Aishi Manula hakupata nafasi ya kucheza, kocha wa timu ya taifa akisema kwamba ana majeraha. Ni taarifa ambayo kila mmoja anatakiwa kwenda kufahamu kwamba Aishi Manula hayupo ndani ya safari ya kwenda kuwakabili Jwaneng Galaxy sambamba na kapteni wa timu hiyo John Bocco, John Raphael Bocco au na maarufu kama Adebayor. Lakini kwa upande wa mabeki ambao wamejumuishwa kwenye kikosi hicho, ukiachana na magolikipa ambao tayari tumeshataja, mabeki yupo Shomari Kapombe, lakini pia yuko Mohamed Hussein Shabalala au Zimbwe. Unaweza kuita Zimbwe au Shabalala, yote ni majina yake, almaarufu kama Zimbwe almaarufu au Shabalala. Ndo mabeki ambao wanasafiri kuelekea huko. Lakini beki mwingine ni Chemaloni Fondo, Enoch Inonga Baka, Kennedy Juma, Israeli Mwenda pamoja na Hussein Kazi. Hii nafasi ya mabeki wa pembeni pamoja na mabeki wa kati ndio ambao watasafiri kuelekea Botswana. Lakini najua ungetaka kufahamu kuhusiana na viungo ambao wanasafiri pia kuelekea huko Botswana kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na Fabrice Ngoma, mchezaji mwenye namba 6 mgongoni, naye atasafiri kuelekea huko. Sadio Kanouté ni miongoni mwa wachezaji ambao watasafiri sambamba na Mzamiru Yasin Selemba naye atasafiri. Clatous Chama mwamba wa Lusaka naye ni miongoni mwa watu ambao watasafiri kuelekea Botswana, sambamba pia na Saido Ntibazonkiza.
naye yuko katika msafara huyo. Lakini Luis Miquissone fundi wa mpira atasafiri sambamba pia na Essomba Willy Onana naye yuko naye kwenye kikosi cha kwenda Botswana. Chilunda kwenye sehemu hiyo ambaye pia wanamtumia kama midfield, wanaweka kwenye kundi hilo, hayupo. Lakini pia ukimtafuta Idi Chilunda kama forward pia anapatikana hapo, napo hayupo. Upande wa washambuliaji ambaye anaenda naye ni Jean Baleke. Jean Otosi Baleke anasafiri kwenda Uswana sambamba na Moses Phiri, na anasafiri sawasawa na mgeni rasmi kwa maana ya Kibu Dennis Kibu Denga atasafiri nao kuelekea nchini Botswana ambako Simba anaenda kutupa karata yao muhimu sana chini ya Jwaneng Galaxy, timu ambayo haikupewa nafasi kabisa kwamba inaweza kupiga hatua kuingia robo fainali, lakini cha ajabu ni kile kitu ambacho ameenda kukifanya mbele ya miamba kwa maana ya Wydad Casablanca kwa kuwafunga goli moja wakiwa nyumbani kwao, kwa maana kwa maana ya Wydad Casablanca wao wakiwa wako nyumbani kwao, wamepasuliwa na timu ya kawaida sana ambayo Simba ilikuwa na hesabu kama ni sehemu ya kwenda kuchukua point, ikiwepo Simba pamoja na ASEC Mimosas. Sasa wamempasua Wydad Casablanca. Nini ambacho kinafuata ni kuona namna ambavyo Simba anaweza kuchanga karata zao muhimu sana anapokuwa ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy. Historia inazungumzwa jinsi Simba ambavyo waisha kukutana na hiyo timu na timu ikawatoa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa kwa utofauti wa magoli ambayo wao walishinda wakiwa ugenini na Simba walishinda wakiwa ugenini. Simba wakiwa ugenini walishinda goli 2-0. Ilikuwa ni 2-1, lakini huku Simba kaja kufungwa goli 3-1. Kwa hiyo ukipiga mahesabu jamaa wakawa wamepita kirahisi na kuingia kwenye hatua nyingine. Sasa mchezo mwingine ambao Simba utakuwa wakati mgumu sana ni mchezo ambao unakutanisha Jwaneng Galaxy na Simba. Simba kutoka suluhu ya kufungana goli 1-1 na ASEC Mimosas ambao walikuja Tanzania. Sasa Simba na kibarua cha kuwafuata Jwaneng Galaxy, baadaye awafate pia kwa maana Wydad Casablanca, mchezo ambao naamini utakuwa ni mgumu sana na inahitaji nguvu ya ziada kweli kweli ili Simba waweze kufanya vizuri. Na ni hayo, ni kwamba kocha Abdelhak Benchikha kakipanga kikosi chake ambacho anaamini kitaenda kumsaidia kupata matokeo watakapoenda kucheza na timu ya Jwaneng Galaxy kutoka pale Uswana, timu ambayo imejibebea ikiongoza kundi hilo ikiwa na pointi 3 muhimu, na pointi 3 imezipata ikiwa iko ugenini. Sasa Simba ikiwa na kocha mpya wanaenda kutupa karata yao muhimu sana. Wachezaji ambao walikuwa wanasema hawajitumi, inawezekana akiwa na kocha mpya wakaenda kufanya vizuri. Ndivyo ambavyo Simba anaenda kuikabili timu ya Jwaneng Galaxy kutoka pale Botswana, na Simba wakiwa wanaenda kutupa karata yao ya kuingia kwenye hatua ya robo finali. Unaionaje Simba inaweza kutoboa hapo kuingia hatua nyingine? Basi weka comment yako, like, lakini pia subscribe channel hii. Kama hujasubscribe basi ni vyema ukasubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kama hizi. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana wewe ambaye umechagua Value of Sports. Ciao.